Aya, Likoni hoye! Tunyoshe mikono namna hii kuweza kumkaribisha rais. Sasa sikieni, sikieni. Unajua watu wa Likoni Mungu aliwajalia sauti kuliko microphone. Lakini yale nataka kuwaambia, nataka muweze kuyasikiza kutumia moyo wenu. Mombasa yangu iregee, sio? Haya, tusikizane na hayo pia tutayaregesha. Mimi hapa tuko katika function kuzungumza umuhimu wa kwa nini, umuhimu wa kushirikiana pamoja na William Samoei Ruto na serikali yake. Leo hapa hii center iliyoko hapa, watoto walioweza kusoma hapa ni watoto ambao kwamba ni wa hapa hapa Likoni. Ushirikiano baina ya Mishi Mboko, CDF na serikali kuu, na sisi kama serikali ya county, hii uhakikisho nataka kuiweka wazi hapa. Hawa vijana walioko hapa wote fees zao zitakuwa subsidized na serikali ya kaunti ya Mombasa ili tuweze kuwalipia. Hilo ni la kwanza. Your Excellency, kuna barabara hii ya Kona Mbaya Mwangala. Sisi tutatengeneza zile barabara za ndani. Tunaomba serikali kuu wakifanya barabara ile ya Kona Mbaya kwa Mangala, sisi tutaweka mataa, na ndiyo faida ya kuweza kushirikiana. Your Excellency, hawa vijana wakitoka hapa, kazi zao za internship za kwanza itakuwa katika serikali ya kaunti ya Mombasa, ili wakitoka hapo tuweze kuwatafutilia ajira, ajira ambayo itaweza kuwasaidia mifuko yao. Hapa Your Excellency, hii mambo ya mashamba umetangaza. Hii kesho mimi naleta watu wa survey. Tunaonesha beacon ni wapi, yule ambaye amejenga tunabomoa, story baadaye. Na unajua sitaki kusema mambo matatu, yangu ni mawili tu, we toka, mambo mengine baadaye. Your Excellency, hapa tuna ardhi yetu ya county. Hii hapa Bububu kuna ardhi ya county karibu eka 8. Mimi Your Excellency, na nimemwona Mheshimiwa Salim Mvurya yuko hapa. Tunataka hii tujenge stadium ya maana. Mimi nitoe ardhi, niambiwe niweze kuongeza nini, serikali kuu na wao waweze kuongeza kiasi, tujenge fahari ya stadium hapa. Pili, Your Excellency, ni ahadi nilichukua kwa watu wa Likoni. Nilichukua ahadi kwa watu wa Likoni pale Mwahima Stadium. Nataka kuwajengea stadium hiyo, itajengwa na serikali yao ya county. Lakini ile stadium nimeona waziri wa elimu yuko hapa. Nimemwandikia barua, kuna darasa mbili zimeingia katika ardhi ya county. Nimemwambia tutajenga darasa mpya. We will build new classes for them. In return waache tujenge stadium, vijana wetu waweze kuwa na nafasi. Tutazungumza mambo ya usalama ya feri, lakini Your Excellency, tuko katika maeneo ya Mtongwe. Tusipozungumza habari ya feri ya Mtongwe, hawa jamaa watatuona tunawadhulumu. Tumezungumza tukiwa na wewe, tumezungumza na Waziri Chirchir, tumezungumza na MD wa KPA, ile feri ya Mtongwe iweze kuregeshwa na serikali ya kaunti itasaidiana na wao. Sasa mimi nikimalizia, nataka kuweka kitu kimoja wazi. Your Excellency, nisamee. Nisamee kwa sababu lao ingelikuwa nimeajiriwa na serikali kuu, pengine yale nitakayosema sasa ingenisababisha nifutwe kazi. Lakini kwa vile mimi nimeajiriwa na waungwana wa Mombasa, hawa waungwana nina imani watataka niyaseme yale nitakayosema hii leo. Your Excellency, nisamee tena, narejelea tena, nisamee kwa sababu yale nitakayosema hapa, lao ingelikuwa nimeajiriwa mimi ningelifutwa kazi, lakini mimi walioniajiri ni wale walioko hapa. Mimi nataka kujua Your Excellency, roho safi tu, Roho safi. Na tena mambo mengine sio kuniambia kwa siri, lakini roho safi. Yule jamaa uliyeweza kumchagua kabla huu ndugu yangu hapa, hebu tuambie ulimtoa kutoka kichaka gani? That man, I'm telling you, that man is not normal. That is a mental case. Sikieni, ni mimi sitaki kuminyaminya maneno. Ndugu Gachagua, because I don't even know whether I'm meant to call you brother. Lakini Gachagua, wacha mambo ya kuminyana maneno ati watu wanasema oh, sijui hatutaki ukabila, hatutaki nini. Hii Likoni, athari ya ukabila tuliiona ndani ya Likoni palipotoka fujo la Kayabombo hapa. Hawa wana wa Likoni na watu wa Mombasa, watu ambao hawawezi kukubali lugha ya ukabila iweze kuingia. Na mimi kama gavana wao, hawa waliniajiri, mimi ni wa kwanza nitasema yule anayeleta ukabila katika Kenya hii is a mad man who deserves to go to a mental facility. Wacha kumina maneno, mimi nitazungumza yale yaliyoko. Utakasirika, lakini baadaye utajua yale ninawazungumza yalikuwa yanawasaidia Wakenya. Leo tunaambiwa mambo ya yule Chief Justice. Kwani Chief Justice ni Chief Justice wa Wameru na Waembu peke yake? The Chief Justice of Kenya is the Chief Justice of the whole of Kenya. Every tribe, every religion, every color depends on the judiciary. Do not malign an individual because of your personal interests. Na mimi nakwambia Your Excellency, pengine iko haja ya kubadilisha katiba ili kuna hao wengine mtakaowachagua kabla hawajaja kwako kuweza kuchaguliwa waweze kuleta barua ya kwa they are mentally okay. Waweze angalia hawa walioko hapa, nikiwaambia wanyoshe mkono, hapa kuna Wakikuyu, hapa kuna Wajaluo, hapa kuna Wadigo, hapa kuna Waswahili, na wote hawa wanatupenda ndani ya roho yao. Tena mimi nikimalizia, leo asubuhi tulikuwa na Baba Raila Amolo Odinga na President William Samoei Ruto, na tumekubaliana ya kuwa tulijaribu kufanya yale ya kufanyika Addis Ababa, hayakujaliwa. Wengine walidhania ya kuwa baba akiregea, we were not born to be tear gassed. Hatukuzaliwa kazi yetu sisi ati kwa sababu tuko na baba kazi yetu ni kupigwa tear gas saa zote. Even we deserve to be able to be in government. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tunafahamikiana. Jamani, watu wa Likoni, ningekohoa mingi hapa, ningeyatoa mingi hapa, lakini kuna watu Changamwe wanatusubiri na maeneo mengine. Kwa hayo mengi, ndugu Hassan Ali Joho, you have the blessings of the party. Kaa katika hii serikali, hakuna kutoka kwenda mahali kokote bwana. Kwa hayo mengi, Your Excellency, kuna zawadi vijana wa 001 tumeomba kukukabidhi kwa unyenyekevu. Hii ndio ile meli tutatoka nayo. Hii inatoka kwa watu wa Likoni, Your Excellency. Hii, Your Excellency, hapa unaona hii ndio 001. Hii ni ile tutabeba cruise ship nayo. Asanteni sana.